Uweze kutapeliwa ndege duniani bana, ina maana dunia mzima ndege ametapeliwa yeye. Hana hela kununua ndege na hajaagiza ndege. Nenda kwenye shirika la ndege bana, kuna jina la Mwambino hapa alishaagiza ndege mwaka jana tarehe fulani tarehe fulani tarehe fulani, kama utaambiwa ameagiza ndege. Wewe unajua ndege wewe? Sitaki maswali yako ya ndege tena. Sitaki maswali yako ya ndege tena. Hana hela kununua ndege na ndege hajaagiza na muongo. Amwazima watu data hizo ni kiki za kwenda kupiga show kama full story. Nimemaliza hapa. Sitaki swali tena kuhusu ndege. Kama kuna swali lingine tuendelee. Usiniumize kichwa. Ndege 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 kama kwa hapa babu.
Harmonize amejisikiaje kauli ya Diamond kwamba ametapeliwa bilioni 4?
Harmonize hawezi kufikiria vitu vya kijinga kama hivyo. Harmonize hawezi kufikiria vitu vya kijinga kama hivyo.
PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Bwana mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao amezungumza kwamba aliagiza ndege yake lakini ametapeliwa, na ndege hiyo ilikuwa ni kubwa kweli kweli, ilikuwa na uwezo wa kubeba watu wengi kweli kweli, na ndege hiyo thamani yake ilikuwa ni shilingi bilioni 4. Sasa Diamond amezungumza kwamba ametapeliwa ndege hiyo. Nikaona ili mambo yaweze kwenda sawa, nikamtafuta hapa meneja Dingano analipi la kuzungumza baada ya kauli ama maneno hayo ambayo amezungumza mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao kwamba ametapeliwa ndege yenye thamani ya shilingi bilioni 4. Sasa twende moja kwa moja tumsikie hapa meneja Dingano analipi la kuzungumza.
Mwambino vipi jamaa yangu? Ana shida gani huyu mtu?
Kwani kuweka wazi kwamba ametapeliwa ni shida hiyo?
Muongo, shida kabisa. Ndege sio kama kwapa, ndege sio kama miwani, ndege sio kama maiki jamaa wangu. Sawa bana. Unatapeliwa vipi ndege ya B4? Huyo jamaa, hizo ndo shida zake. Hayo ndo mambo yake. Hizo ndo kiki zake anazotembelea kwenye mziki. Madini kichwani yameisha, upepo umeshakata, atafanyaje? Mnyelewa sijui. Lazima waambieni kwamba yeye alishaagiza ndege, ndege ametapeliwa. Hivi inakuja PTV uniambie ndege unatapeliwa bana? Usiniumize kichwa changu. Sawa bana. Usiniumize kichwa changu. Huna cha kujibu, tuondoke zetu. Sawa bana. Uweze kutapeliwa ndege duniani bana. Ina maana dunia mzima ndege ametapeliwa yeye. Alafu tunakaa hapa ndege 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 kama kwa hapa babu. Sawa, hebu twende na madini mengine. Kama hamna maswali mengine tuondoke zetu hapa. Hana hela kununua ndege na hajaagiza ndege. Nenda kwenye shirika la ndege bana, kuna jina la Mwambino hapa alishaagiza ndege mwaka jana tarehe fulani tarehe fulani tarehe fulani, kama utaambiwa ameagiza ndege. Wewe unajua ndege wewe? Sitaki maswali yako ya ndege tena. Hana hela kununua ndege na ndege hajaagiza na muongo. Amwazima watu data hizo ni kiki za kwenda kupiga show kama full story. Nimemaliza hapa. Sitaki swali tena kuhusu ndege. Kama kuna swali lingine tuendelee. Usiniumize kichwa. Tunaumizana kichwa hapa, mtu anakuwa muongo kabisa hivi.
Harmonize amejisikiaje kauli ya Diamond kwamba ametapeliwa bilioni 4?
Harmonize hawezi kufikiria vitu vya kijinga kama hivyo. Harmonize anafikiria kupeleka mziki Ulaya na Asia. Yaani Harmonize akae kabisa afikirie hiyo kiki.
Kwa hiyo Harmonize ameona tu na akapuuzia.
Na hawezi kwanza kusikiliza hivyo vitu vya kijinga.
Lakini Harmonize ameona hii issue.
Kuna vitu vingi vya kufanya kwa The Boy, sio kusikiliza utaila kama huu. Sawa, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo havileti chachu yoyote kwa fansi wala kwa mtu ambaye anaangalia. Yaani mwisho wa siku kila mtu anamuona kabisa jamaa ana mohaho. Sawa bana. Nimekuambia kila siku game imeshaisha, ndio kilichobakia hiki. Mara mwisho ametuambia na collab na Lil Wayne, ndio? Nakumbuka. Leo ametuambia ndege hamna, ametapeliwa. Kamati kuu ya ufundi inafuatilia, si ndio? Wewe B4. Mama Samia angemfuata ndugu yangu, unasemaje? B4 ametapeliwa. Angempa watu waifuatilie hii kesi. Kwa nini msanii wetu ametapeliwa ndege? Na ndege ni kama inakuja kutuletea uchumi kwenye nchi yetu. Na ingekuja kuongea msanii wa kwanza Tanzania kumiliki ndege, safi kabisa. Lakini kwa nini ametapeliwa? Hana hela ya kununua ndege na hajatapeliwa. Hivi kwa akili yako ndege kama baskeli au ndege kama pikipiki? Hiyo pikipiki sasa hivi huwezi kutapeliwa. Sawa, kwa sababu kuna njia zote halali mpaka chombo kinakufikia. Unatapeliwa vipi ndege?
Angekuwa muongo,
Muongo, hajatapeliwa bilioni 4 na ana bilioni 4 kununua ndege. Ndege unatapeliwa vipi ndugu yangu? Hii mic yenyewe ukienda kununua huwezi kutapeliwa. Maji haya huwezi kutapeliwa ya 500 600. Wewe tuambie unatapeliwa ndege ya bilioni 4. Tanzania mzima kwanza mimi naamini kabisa hata serikali yetu ingeshiriki kwenye hili. Haiwezekani msanii wao anatapeliwa bilioni 4 kwenye shirika fulani, hasa la utengenezaji wa ndege, serikali ingeingilia kati. Mwambino muongo, aache kuwaongopea mafansi. Alichokuwa nacho mbona kikubwa tu, akitumia kinatosha. Kwa hiyo nataka tuaminishe kwamba yeye ana hela. Yeye akodi ndege hivyo hivyo na helikopta, lakini swala kununua ndege hiyo hela hana.
Anasema kwamba ndege yake ni sawa na ile ambayo alitumia kwenda Marekani. Kama uliona ile clip, Diamond alienda Marekani.
PTV, nisikiza nikwambie kitu. Sawa, tusipoteze nguvu kubwa hapa, sawa bana, ya kutufanya sisi mafans watuone kama akili zetu zilo. Sawa. Nimekuambia hivi, na duniani huwezi kutapeliwa ndege. Kuna vitu vya kutapeliwa, simu, sawa. Umeelewa sijui? Sio ndege. PTV nielewe, mafans wote lazima wanisikize kiumakini. Huwezi kutapeliwa ndege. Na sasa hivi dunia ni kijiji. Unatapeliwa vipi ndege? Nimekuambia pikipiki Sunlight ukiagiza sasa hivi China inakuja kama ilivyo. Kila kitu ulichokitaka inakuja vile vile, wala utapeliwe. Yeye anaanzaje kutapeliwa ndege ya bilioni 4? Nakumbuka mara ya mwisho alisema sijui kuna jamaa gani sijui alishiriki kwenye hili swala, kwa hiyo anafuatilia hili swala mwaka jana. Si ndio? Leo tena anaibuka anatuambia sijui kuna kamati kuu sijui inafuatilia sijui nini sijui nini sijui. Muongo. Aache kutuongopea. Huko anakoenda siko, atafute hela kwenda kununua ndege au helikopta. Lakini bado Diamond kununua helikopta au ndege bado. Na mwenyewe amethibitisha kwamba no. Nimependa mwandishi anikwambia yaani yeye mwenyewe anajishibisha kwamba hawezi kufanya hicho kitu. Akakimbilia kwamba ametapeliwa. Unatapeliwa vipi ndege ya B4? Bado tunafungana data nyie.
Tunafungana data hapa.
Hapo tunafungana akili kama watoto wadogo ujue.
Kuna mtu
Dunia utandawazi, dunia sasa hivi ni kijiji ujue.
Tunazimiwa data hapa.
Sana. Yaani tunafanya kama watoto wadogo. Na watoto wadogo sasa hivi wana akili kuliko hata watu wazima.
Diamond ni mtu mzima huyu, ni mwanamuziki mkubwa kweli kweli. Sasa mkubwa kudanganya huwa ni mara chache sana.
Na Isa anarudi utotoni kwa sababu mara nyingi ukizeeka akili zinakuwa za kitoto. Yeye ni msanii mkubwa bana. Maneno gani anazungumza kwenye media haya?
Ameongea ukweli.
No, ule sio kweli. Ule ni upotoshaji wa akili kwa mafansi.
Alisema kwamba ndege yangu ingekuwepo wangepanda watu wote, isingekuwa ya kwangu binafsi. Kwamba wote wangepanda ndege, anayehitaji angepanda, sio ndege ya mtu binafsi.
Ndio maana ikuja na ndio maana haijaja. Maana yake ni kwamba makaratasi hewa. Apande nani?
Usingepanda, Ngoja kwanza.
Pande vya zetu.
Wewe Dingano, usingepanda ndege ya Diamond Platnumz?
Kwenda wapi sasa? Kwenda wapi?
Kwenda sehemu mbalimbali.
Kama wapi?
Mtwara wapi?
Ana hela kununua ndege. Wewe mbona unashindwa kunielewa? Unataka wewe unataka mimi nitumie nguvu nyingi sana kuzungumza hapa. Ndege sio kama maji ya kunywa. Ndege sio kama baskeli. Ndege sio kama bodaboda. Ndege sio kama gari. Ndege sio kama renji. Ndege sio kama vietu tunazotembelea. Tusidanganyane nyie. Tuishie huku huku. Hayo masuala ya juu kama popo tuachie watu wengine. Na serikali. Ila wasanii wetu hawa bado huko hawajafikia. Kwenye magari huku sawa, kwenye vitu vidogo vidogo huku, yani simple tu. Mjelewa sijui. Na mbona wana pesa? Na walivyokuwa navyo mbona vinatosha? Sawa bana. Haya mambo mengine waachia kina Davido na Wizkid. Umeelewa sijui ndio wenye uwezo huo. Wizkid akisema na ndo ndege, sasa hivi na ndege. Kwa sababu kweli wanazo. Davido anazo tatu.
Davido ana ndege tatu.
Tatu.
Ni private hizo.
Yes. Zinaenda wapi, zinakimbilia wapi mimi sitaki kujua. Na hazipaki uwanja wa ndege wa Nigeria. No, zinapaki nyumbani kwake. Juu.
Davido.
Mwenyewe sijui. Hao ndo wanaume.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Diamond anakuwa mwanamuziki wa kwanza Afrika nzima na East Africa kutapeliwa ndege
duniani, sio East Africa.
Kwa hiyo
ngoja wa kwanza kutoka Tanzania duniani kutapeliwa ndege.
Kwa hiyo Kwa hiyo Diamond ndiye mwanamuziki wa kwanza duniani kutapeliwa ndege.
huyo jamaa wako unayemtaja hapa. Yes. Dunia mzima.
Ndio wa kwanza kutapeliwa.
Yes, ndege yenye watu zaidi ya 100.
Sio boda boda wala helikopta.
Sio maji wala baskeli. Wala sio mic ya PTV.
Nimeona wengi wamempa pole Diamond kwa kutapeliwa ndege yenye thamani ya shilingi bilioni 4.
Waliompa pole wote wanamnanga. Wanamzunguka tu.
Kapewa pole nyingi sana Diamond.
Kuna comment umeangalia?
Pole sana Bigi.
Kwa kutapeliwa B4. I say.
PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu, na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.